Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV, bado tunaangazia visa na mikasa ambavyo vinajitokeza kote ulimwenguni. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane. Kisa moja kinatokea nchini Marekani ambacho kimewacha watu wengi midomo wazi, na hii ni baada ya baba huyu kukutana na watoto wake takriban 19 aliowazaa kwa mara ya kwanza mwaka 2017. Unaweza ukahisi hii ni filamu ama picha la kuigiza, lakini ndivyo ilivyo na ni maisha halisi ya baba huyo. Hapa tunakutana na mwanamume mmoja aitwaye Mike Rubin aliyekuwa na umri wa miaka 57 kutoka jiji la Los Angeles, jimbo la California, ambapo alizua gumzo mitandaoni kote baada ya simulizi ya maisha yake kuonyeshwa kwenye kipindi cha televisheni cha Inside Edition nchini humo baada ya kukutanishwa na uzawa wake wa watoto takriban 19 ambapo hakuwahi kukutana nao kabla ya siku hiyo. Mike alikuwa mchangia mbegu za kiume wanaojulikana kama sperm donor kwa wanawake ambao walikuwa wanatamani kupata watoto ila wanaume wao hawana uwezo wa kuwapa mimba au wanaotamani kulea watoto wao wenyewe. Mwanaume huyo alikuwa na mwonekano na wasifu ambao ulivutia wanawake wengi. Alikuwa mwembamba, mwenye macho ya bluu, msomi ambaye hakuwa na matatizo ya maumbile, kitendo ambacho kiliwashawishi wanawake wengi kuzaa na baba huyo, ikimpelekea kuchukua maamuzi ya kutoa huduma kuchangia mbegu zake za kiume. Nikiendelea kukupa kisa hiki, Mike alipokuwa na miaka 30 aliwapa mimba wanawake walioishi katika majimbo tofauti tofauti nchini Marekani, yakiwemo California, Massachusetts, Hawaii, Louisiana, New Mexico, New York, Arkansas, Ohio, Colorado na Maryland. Msukumo mkubwa wa kijana huyo ulitokana na kutaka kuwasaidia wanandoa waliokuwa na changamoto ya kupata watoto, maana kuna wakati yeye pamoja na mke wake wa zamani walipitia changamoto za kupata watoto, na yeye na mwanamke wake walifunga ndoa kuanzia mwaka 1985 na wakadumu hadi mwaka 1995. Baada ya kufanya maamuzi ya kuwa na sperm donor, Mike alilazimika kusaini mkataba na kuhakikisha kwamba hakutakiwa kuwasiliana na watoto wake aliowazaa hadi walipofikisha umri wa miaka 18. Lakini mwaka 2004 mmoja wa wanawake aliyemsaidia kupata mtoto aitwaye Karen Strasberg alifanya juhudi za kumtafuta akiwa na mwanaye aitwaye Jack, na alikuwa ndiye mtoto wa kwanza kukutana na baba yake Mike, ingawa mama yake hakumwambia kijana wake ya kwamba atakutanishwa na baba yake. Na ilipofika mwaka 2017 Mike alikutana na watoto wake wengine waliokuwa wakimtafuta, mmoja baada ya kwa njia za kumtumia barua, huku wengine wakimtumia picha zao na kuzipamba nyumbani kwake. Watoto hawa walionekana kufurahishwa na kitendo cha kukutanishwa na baba yao, ingawa hawajawahi kulelewa naye, na pia walionekana kupenda vitu vingi ambavyo baba yao anapenda kama vile sanaa ya uchoraji na vinginevyo. Watoto hawa wana umri wa kuanzia miaka 16 hadi 21 walipokutana na baba yao. Wote wakikutana nyumbani hujawa na furaha, huku wengine wakimuita Mike na wengine wakimuita baba. Mpaka leo haamini kama jambo hili limewezekana. Huyu ndiye Mike. Mimi naitwa Mika Naba, ni ripota wa Millard Ayo, bali mimi si Mike kama ambavyo wengine walikuwa wakiniita. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu, kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, sambamba na akaunti zetu nyingine za Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ila kwa sasa naambiwa Mike pia ni babu, maana watoto wake wengine tayari wana watoto, kwa maana Mike ana wajukuu.